Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Simba hana kitu kipya.
Yaani kitu kipya hana kiukweli.
Simba.
Yaani Simba hana kitu kipya. Anarudi tena kule zamani. Brother, mimi muziki naufuatilia afu naujua. Na ndio maana juzi kwa mfano sio kusema kama kwa sababu wote ni wanamuziki wa Tanzania, Rich Mavoko. Nilikuwa namsikiliza nani Fidikiu anakuambia ni msanii bora wa muda wote, kwamba Mavoko anaweza akarudi na astabilike, yani ushanielewa, akarudi tofauti kabisa, ni kile anachokifanya ni tofauti na kile, ushanielewa. Imbo wewe ichukue ile 4, sikiliza baadhi ya nyimbo mule zile kama hizo sijui nini nini, unanikupenda sijui baby nini, ushanielewa. Alafu zisikilize, sio kwa kamwambia tu peke yake, hata ile nyingine utanipendaga hautanimwaga, ushanielewa? Yani ni zile zile, yani melody, sijui unanielewa brother.
Pata.
Manake sasa anarudi kule, sijui unanielewa? Wakati kule yeye alishakutokaga kusema tunasemaga kama muziki wa flat fulani hivi. Alishatokaga kule, akaenda kwenye muziki fulani hivi wa kimataifa. Unaona kama sijui gidi gidi gidi, mtu anaweza akachukulia poa, lakini ule ndo muziki, yani ule ndo international yani.
Awe gidi gidi.
Sasa una mimi sina kwambia, mimi brother muziki mimi naujua ujue.
Gidi gidi.
Yaani mimi naujua muziki. Yaani kwa hiyo sasa yeye anaposema kusema anataka afanye kitu kusema enda kwa kubishana na wasanii wa ndani, wakati na yeye anajua kabisa mkubwa na alishatoka huko, anakuwa tena anarudi, ndio pale tunaposema ana kitu kipya tunamuona kama anarudi chini.
Underground.
Yaani underground mambo yale inatakiwa uze wani waimbe wasanii wachanga. Ushanielewa? Ambao wanaanza kama akina Kusa. Sasa unasikia nyimbo za kina Kusa, nyimbo zao wanavyoimba imba. Ndio kama yeye anachokiimba sasa hivi. Yeye alishatokaga, alishafanyaga yale. Yaani muziki aliofanya yeye sasa hivi kwenye kama kwa mfano kama kwenye 4 alishafanyaga. Ushanielewa? Kula hamna maajabu. Mimi sikufichi bro, mimi muziki nafuatilia vizuri sana. Vizuri sana sana sana.
Kwa hiyo wanaosema kwamba Simba sasa hivi anachoimba akieleweki, unawaunga mkono?
Yaani mimi niko naye pamoja sana yani. Yaani niko naye pamoja tena 98%. Kwamba anarudi nyuma. Haendi mbele tayari kwa sababu alishaenda mbele sana, anarudi nyuma. Ushanielewa? Na ndio maana anatumia nguvu kubwa kufanya nini? Kufanya promo, yani kuipromote. Ushanielewa? Yaani anatumia nguvu kubwa sana.
Kasi ya 4G.
Ni kasi ya 4G.
Lakini hamna kitu.
Lakini hamna kitu. Huo ndio kweli yani. Yaani mimi nakwambia kweli brother.
Tulitegemea kwamba kumuona mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba kwenye hii EP yake kutakuwa na collab za kimataifa kama akina Rick Ross, wakina Wiz Khalifa, wakina Snoop Dogg, kwa sababu mwaka jana Diamond Platnumz tulimuona Diamond akiwa na Snoop Dogg. Kwa nini kwenye hizi nyimbo zake kwenye EP yake ya 4 wakina Snoop Dogg hawajaonekana?
Hai sasa
Alienda kuuza sura Marekani ama ni aje?
Sasa hilo swali zuri. Wewe inatakiwa sasa wale ndio kufanya naye kazi kwa sasa hivi ili utengeneze fans base wako, nani fans base yako kule majuu, yani Uingereza.
Fan base.
Fan base kule wapi? Uingereza. Ushanielewa blaza? Kwa sababu juzi juzi nilikuwa nasikia kuna wasanii fulani walikuwa wanajua kwambiaje? Kwa mfano sasa hivi msanii wa Tanzania anatoka anaenda kufanya show Marekani, anashindwa kujaza uwanja kwa sababu fan base yake kule ni nini? Ni ndogo, tofauti na wanamuziki wa Nigeria. Nigeria unaambia kama akina Wizkid wameanza kufanya makolabo na kina nani kipindi, yani kitambo sana. Ina maana sasa wewe ili kule una fan base yako unatakiwa ufanye na watu kama wale, kwa sababu wale sana mashabiki wao. Kwa hiyo wale kipande wanachokiimba wao na wale mashabiki wao, ushane na ule wimbo kupitia yule au kupitia wale, lazima upende. Kwa hiyo unapoenda kufanya show, wanajua kabisa bana, kuna kipande cha mtu fulani, wimbo kaimba mtu fulani, lazima utoboe. Sema wanamuziki wetu wanachofeli na hapo. Na Mondi, mimi nakwambia Diamond anachofeli yeye, anachofeli yeye sasa hivi kutaka kushindana na wanamuziki wa kibongo. Yani maana yake kina Harmonize. Mimi Harmonize sana ni msanii mzuri na yuko vizuri kweli. Na Harmonize hajawahi kusema hata siku moja mimi nalingana na nani na Diamond au anajilinganisha, lakini sisi ushanaelewa, mashabiki ndio tunamlinganisha Diamond na Harmonize. Sasa wewe unatakiwa ujiulize, kwa nini mashabiki wananilinganisha Harmonize na Diamond? Yaani kwa nini mimi wananilinganisha na Harmonize wakati tunajua Kwamba wewe yule ni nini, ni mtoto wako. Lakini kwa nini wakulinganishe? Maana yake kama anakulinganisha basi ujue yule mtu ana uwezo mkubwa, yani amefikia level hiyo. Lakini Harmonize hajawahi kusema sehemu yoyote kwa sababu bana mimi sasa hivi nalingana na nani? Na Diamond. Iko kitu hakipo. Lakini sisi ndio tunasema kutokana tunaangalia nyimbo zake, tunaangalia nyimbo za Harmonize, ushanaelewa, tunajua mbona kama hiki na hiki ni sawa tu, alafu kama jamaa sasa hivi mbona wa moto. Ushanaelewa, ndio pale watu tunapolinganisha. Sio mimi si peke yangu. Watu wengi sana bana, Harmonize sasa hivi ndio namba moja. Hata watu wa nje muda mwingine nakwambia Harmonize sasa ndio namba moja. Bana Diamond sasa hivi kidogo anakimbizwa na nani? Na nani? Na Harmonize. Ushanaelewa? Alikiba yeye washamtoa kwa sababu Alikiba amebakia yani mkongwe, na kitu ambacho Alikiba kinamfanya siku zote yani awe pale pale, watoto wadogo waje wamkute. Hata tunaangalia kwenye followers ule ujanja kujiongeza Alikiba hana. Yaani huo ndio ukweli. Sababu angalia Harmonize ana miaka mingapi kwenye muziki? Alikiba ana miaka sijui 16 sijui 10 na ngapi. Lakini kama miaka 20.
Ndio, Alikiba kama miaka 20.
Lakini leo hii Alikiba wanafanana, yani wanafanana followers na kina Rayvanny. Yaani hata Harmonize kaja tu ana miaka sijui 6 mingapi, lakini kashamkuta nini nini fresh. Kwa sababu wanashindwa kule kujiongeza. Kwa sasa wanamuziki wanatakiwa wajiongeze. Au wanajiongeza vipi? Wasiache kusikiliza maoni ya watu, mashabiki, yani mashabiki wa mtaani. Unajua si mashabiki wa mtaani tuna vitu vingi sana. Ingawa tupate nafasi, lakini tuna vision kwamba tuna maono kwamba tunaweza tukukushauri hata kama bwana mtu kama Harmonize au Diamond au Alikiba, ukampa ushauri 1 2 3 4 5, akaufuatilia na akafanikiwa akafanya hivyo. Si unaelewa?
Wanapuuza.
Lakini wanapuuza, wala wakiona wakishakuwa mastaa wanajifanya hao marafiki zao mastaa, wanataka ushauri kwa mastaa wenzao. Sasa mastaa nani, mastaa kwa mastaa hawezi kupeana ushauri mzuri.
Hawana maoni.
Hawana maoni, hapo hata maono. Unajua swala la maono, ushanaelewa, ni kipaji cha mtu. Hata mtu mdogo tu Uswahilini ambaye yuko mtaani anaweza kana na maono makubwa sana akakushauri wewe kitu ukafika mbali. Ushanaelewa? Kwa sababu mimi hadi mimi nakaaga, kuna siku nilishai kujiuliza hivi inakuwaje kwa mfano mtu kama Rayvanny, ushanaelewa, na muda mfupi hadi followers anamkuta Alikiba. Diamond kamkuta Alikiba, lakini kampita followers na followers kaba kampita ma followers. Hivi hata wale washauri wake kwani hawajui tatizo ni nini? Na sasa hivi followers, unapokuwa na followers wale ni mashabiki wako, unajua ni hela ile. Ile ni hela. Tunaona sasa hivi akina Mange Kimambi akina nani wanaingiza hela ndefu. Kwa sasa hivi kila mtu analilia kuwa na followers wengi. Sasa wewe kitambo inakuwaje sasa mtu anatoka nini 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 mpaka na yani unajua mimi nakuwa naganumiaga sana blaza. Ile sema tu nakuaga hivyo yani. Ushanielewa? Sijui unanielewa vizuri. Nimewazungumzia wote hao kwa sababu watu karibia wanne hao ndo watu wakubwa ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Lazima tuwe mifano.
Tunatolea mfano. Sio kusema wenda namponda mtu, mimi simpondi mtu. Hakuna msanii yote ambaye nimemponda. Mimi nimeongelea reality. Hata kama wewe kwenye kichwa chako ukijiuliza, ukifikiria unajua kabisa jamaa alichokiongea ni nini? Reality ni ukweli mtupu.
Dini.
Yaani madini yani, ushanisoma. Sijasema sijui mimi namfagilia mtu fulani, sijui nini nini, hamna. Diamond sasa hivi anashuka chini kimziki.
Hebu ngoja hapo wana hawaja.
Ndo nakuja. Diamond sasa hivi anarudi chini, yani anarudi chini kwa sababu anafanya ule mziki ambao alikuwa tayari alishafanya zamani, narudia tena. Alishafanya zamani ndio anarudi tena. Melody ni zile zile. Usinielewa blaza? Kwa hiyo jipiana.
Kinachomkwamisha nini? Kinachomkwamisha
Mkwamisha yeye sasa hivi, yani akili yake, ushanielewa? Mimi nakwambia akili yake anaweka kushindana na Harmonize basi tu.
Diamond huyo.
Diamond huo ndio ukweli. Yashanielewa, na ndio maana kuna siku unajua sisi tuna masikio tunaona. Alikuwa anahojiwa pale kwenye TV yake, anakuambia nani Harmonize ametoa albamu yake yenye nyimbo 20 hakuna hiti hata moja. Sasa waji wake wale, unaona unajua watangazaji wake wale ni pia ni wanafiki, wanaogopa kumkosoa bosi. Wewe mkosoe.
Bosi akosolewe.
Ehe bosi, lakini mkosoe kwa sababu wewe unapo bosi wako anapoongea hivyo mnatuaminisha hivyo Tanzania na sisi tunaona. Ushanielewa? Nani Harmonize anafanya show karibia dakika 10. Mashabiki wanaimba wenyewe. Kwa mfano kama ile Teacher hivi unaona kuniambia kwa mfano hivi kuna nyimbo gani ambayo imeiti? Ushanielewa? Zaidi ya Teacher.
Ile ya Teacher Konde.
Teacher Konde nyimbo gani? Yaani mimi nikikutajia nyimbo kibao, yani nyimbo nyingi sana. Yaani kwenye albamu huenda kuna jamaa mmoja alisema huenda kwa sababu kinachomsumbua Diamond huenda hajui Kiingereza. Lakini mimi sijui Kiingereza, lakini mbona najua kuna nyimbo nyingi hiti. Kwa hiyo maana yake unaposema hakuna hiti hata moja, tena mishipo ya single na kutoka, unajua kabisa kumbe wewe una kinyongo, yani unaongea kitu ambacho sio cha kweli. Sasa Tanzania tunajua. Hata hao mawaziri manani wanaona, wanajua kwamba wewe jamaa unaongea kwa chuki zako tu binafsi. Mtu anakaa mashabiki wanaimba wenyewe karibia nusu saa. Alafu unasema hakuna hiti, hivi kweli inaingia akilini?
Sasa hicho ndio kinachomfanya yeye afeli, kwamba anataka sasa na yeye afanye ule mziki wa kutake over Tanzania. Unajua kuna mziki wa Kitanzania, ushaelewa? Kuna mziki ufike majuu, international.
International.
Sasa Tanzania ushafanya yako tayari, ushamaliza. Kama alivyosema mimi bana sitaki, ameomba hataki asiwepo kwenye tunzo, ushaelewa? Kwa mimi nimeona safi. Tukujua nikwambia kitu kingine kwamba hata wasanii wakubwa wakubwa, yani kama Basata angekuwa anaangalia sawa, wale ambao wana heshima zao, ushanielewa, wanafanya mziki wa kimataifa, inatakiwa watu wale wawaache tu. Yani hizi tunzo angekuwa anaangalia wasanii tu wachanga changa nini nini ni hivyo. Kwa sababu nini nikwambie? Kwa mfano kama Diamond ni msanii mkubwa, leo uje kumlinganisha na Marioo kwenye tunzo category moja, afu tunzo achukue Marioo, wewe ni kama yeye unamshushia, yani anashuka. Yani mimi pale kwa yuko sahihi. Unanielewa? Achukue Marioo hivi naingia akilini. Kwa mimi ni alikuwa yuko sahihi.
Si Simba akajitoa kwenye tuzo.
Yani alivyojitoa yuko sawa kabisa yani. Yani yuko sawa blaza. Kwa hiyo pia kuna na wengine. Ushanielewa? Sasa leo hii mimi nataka nimwambie Diamond, ushanielewa?
Mwambie kabisa.
Namwambia Simba kwamba yani yeye asikilize maneno ya watu kwamba Harmonize ajue, Harmonize hajawahi kukaa hata siku moja akasema bana mimi sasa hivi nalingana na Diamond au mimi nilinganisheni na Diamond. Ushanielewa? Hakuna hata sehemu moja. Lakini mashabiki ndo wanamlinganisha Harmonize na Diamond. Kwa hiyo yeye anataka ajue source ni nini? Kwa nini wanilinganishe naye? Na wakati mimi huyu ni mwanangu kama anavyosema yeye mwenyewe, yeye ni mtoto wake amemlea na kweli kamsaidia, kamtengeneza yeye kila kitu. Na ndio maana kila kitu wanafanana. Yaani swaga za yule jamaa na yule yani zinafanana karibia kila kitu. Yaani ni vitu vichache vichache mno.
Mpaka mavazi, kodi.
Ushanielewa? Na nataka nimwambie kitu kingine, ushauri tu wa bure kwamba ujue unapokaa na mtu kila kitu kwa unampa njia zako wewe, ushanielewa? Huwa anakuwa anakujua vizuri, yeye kumjua wewe inakuwa ngumu kwa sababu unapokaa naye wewe unamfundisha ajue kitu, lakini yeye kumbe anacho kingine cha ziada ndani ya nafsi yake au ndani ya moyo wake, lakini wewe huwezi kukijua kile. Na wewe hawezi kukuonyesha kwa kipindi kile, kwa sababu kila siku yupo chini anakuogopa na kunyenyekea. Kwa anapotoka sasa na anaenda kukionyesha, kwa sababu kwanza anakuwa anajiamini na watu wanamuaminishia kwamba wewe unaweza, mbona wewe mbona sawa tu na huyo baba yako, afu baba yako hakuwezi. Kwa hiyo lazima sasa unajiachia, unakuwa uko free. Hasa ile ndio inakuwa mbaya sasa kwa Diamond. Nakwambia bro, yani ile namuua kabisa bro.
Inamuua kabisa.
Unanielewa? Kwa hiyo bado hawa ni wanamuziki wetu. Kikubwa kama sasa hivi ile swala la nani, kama waziri alivyosema swala kuwaunganisha wasanii wawe kitu kimoja ili waupeleke muziki wetu mbele, ndio la msingi. Majungu nini nini ashapita, maisha yako hivyo. Wanasema riziki ya mtu ipo mgongoni mwa mtu. Mimi blaza nipo namiliki biashara yangu, lakini nikikwambia jinsi nilivyopata hii mali mpaka namiliki hivi hapa, ushanielewa? Na watu ambao nafanya naye kazi, ushanielewa, na walipa napata riziki kupitia mimi, na mimi pia nilipata mgongoni mwa mtu.
Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu unaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.